Karibu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae kwa wakula wa Biblia yako, daftari lako, kalamu, ili tuweze kwenda pamoja tukale chakula ambacho Mungu ametuandalia siku ya leo, maana Mungu anajua mahitaji yetu kila itwapo leo. Jina langu naitwa Barnabas Magawa Kalwije, nimeoa na mke wangu. Naombe apunge mkono, simama upunge mkono, simama upunge mkono. Huyo ndio mke wangu. Mke wangu nampenda sana kwa sababu hanipi pressure. Na nikiwa kazini naangalia masaa niwahi kurudi nyumbani. Maana wakati mwingine wengine kama nakupa mapresha, nafikiria kwamba nitafikaje nyumbani. Kuna rafiki yangu mmoja nilimwambia bwana twende nyumbani, anasema nyumbani watoto bwana wanapiga kelele sana, ngoja muda uende. Kumbe kuna mapresha nyumbani, anafikiria fikiria mara mbili mbili itaingiaje. Lakini huyo ndio mke wangu. Katika ndoa yetu Mungu alifanikiwa kutupatia watoto watatu na nina wajukuu wanne. Mmoja leo amenifuata, wa mwisho wanne yupo mahali hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Ya. Kuna Watanzania sisi Kiswahili kiko hapa. Nimekuwa pale Zambia nakutana na watu kutoka Kongo. Ndio mara nyingi wanasema mimi majina yangu ni fulani, lakini ukienda sehemu yoyote anakuuliza jina lako ni nani? Tuna yetu Tanzania sema jina langu fulani fulani fulani, lakini sema majina wa Kongo ndio nilikuwa nasikia wanasema kitu kama hicho. Basi nisipoteze muda, sio na wasiwasi, nitakwenda na muda kwa sababu nilifanikiwa kuhudhuria shule chini ya mwalimu mkuu Dr. John Mpera. Kwa hiyo nitakwenda vizuri. Hata huko Zambia pia nilihudhuria, nilipata na certificate pia ya pili. Kwa hiyo sikwenda kulala tu kutafuta maisha, lakini hata niliendelea kutafuta neno la Mungu na elimu ya neno la Mungu. Kwa hiyo tuna ujumbe wetu ambao unasema hukumu ya watakatifu. Hukumu tutakwenda kuona siku ya leo, hukumu ya watakatifu. Wakati mwingine ukisikia neno hukumu unaweza kufikiri kwamba sasa inakuwaje hukumu ya watakatifu tena? Hii ni hukumu ambayo si ya adhabu. Kuna hukumu kwa ajili ya wenye dhambi, hiyo ni hukumu ya adhabu. Lakini hukumu ya watakatifu si hukumu ya adhabu. Kwa mfano, huwa kuna kuibua vipaji, kuna wanaita Bongo Star Search. Unakuta kila mmoja anakaribishwa, anajaribu, lakini wapo ambao watu wanaitwa majaji ambao baada ya kuimba wewe ukitoka wanakaa wakijadili huyu ameimba vizuri au inakuwaje. Kwa hiyo inakuwa hivyo, anakuwepo mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanakuwepo majaji, si kwa ajili ya kuwahukumu kwenda jela, ni kuangalia nani amefanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tuliookoka kuna hukumu yetu, kuna kupewa taji. Taji zitatofautiana kulingana na jinsi ulivyofanya kazi ya Mungu, ulivyojituma hapa duniani. Unaona, kama ni mvivu utapata kidogo, kama umefanya sana, Mungu atatupatia taji ambazo ni tofauti tofauti kulingana na jinsi tulivyojitoa katika kumtumikia. Kwa hiyo tutakwenda rekebisha kidogo mic. Tutakwenda kuona maneno ambayo Mtume Paulo aliwaandikia kanisa la Korinto. Tutakwenda kuona Korinto wa kwanza sura ya 3.
Kwenda mstari wa 10 tutakwenda mpaka mstari wa 15, 15 ili tuone ikoje watakatifu, hukumu ya watakatifu. Niombe msomaji, anza Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 mpaka 15. Msomaji vizuri, mama usome vizuri kwa vituo.
Wakorintho wa kwanza ya 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka 15, Biblia inasema, kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake.
Ndio.
Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Amen.
Amen. Asante sana. Huyu ni Mtume Paulo aliwaandikia kanisa la Korintho waraka wa kwanza, barua ya kwanza aliwaandikia kanisa la Korintho ambalo aliifungua mwenyewe pale Ugiriki ya sasa, Ulaya, kapeleka Injili akafungua katika mji huu wa Korintho ambao ulikuwa na shughuli nyingi. Sasa yeye akiwa hayupo, kawa katika kanisa makundi. Wengine wakasema mimi ni wa Paulo, wengine wakasema mimi ni wa Apolo. Sasa akajaribu kuandika barua hii kuambia kwamba mimi nilipanda mbegu, lakini Apolo akamwagilia. Paulo akajaribu kuambia kwamba yeye anayepanda si kitu wala anayemwagilia, isipokuwa mwenye kukuza ambaye ni Mungu. Tunapotumika hatuna watu wetu, ni watu wa Mungu. Ni watu wa Mungu. Wakati mwingine watu wanageuza watu wa Mungu kama watu wao, kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hapa Paulo akawaandikia akasema kwamba yeye alipanda katika kanisa hili, Apolo akamwagilia. Ndipo akaenda katika mstari wa 10 akasema kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa. Paulo sehemu zote alikuwa ni mtumishi anayejinyenyekeza sana, pamoja na Mungu kumtumia mno, tofauti na watumishi wa sasa hivi. Akimwombea mgonjwa tu akipona, hatari, utamkoma matangazo kila kona. Kwa hiyo sasa Paulo hakufanya hivyo. Paulo alikuwa ni mtumishi ambaye anajinyenyekesha mbele za Mungu, akajua kwamba ni neema huduma ambayo anaifanya, kwamba amepewa na Mungu, hakujivuna. Ndio maana naanza kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Paulo aliwaambia habari za Yesu. Hatuna msingi mwingine. Msingi mwingine hakuna isipokuwa ni msingi wa Yesu. Hata aje mtu akafundisha namna gani, kama hafundishi katika msingi huu wa Yesu, hiyo injili ni feki. Mungu atusaidie sana. Msingi wa Yesu ndio msingi pekee, hakuna msingi mwingine ambao tulipewa. Paulo anaeleza kwamba aliwaonyesha watu Habari za wokovu katika Yesu Kristo. Akawaeleza kwamba yeye kama kwa neema aliyopata kama mkuu wa wajenzi, tunajenga kanisa jipya. Tuna kijana wetu David, alihudhuria darasa huko Uturuki akapata elimu, sasa hivi anasimamia kanisa letu, hatuna mashaka. Alichukua muda wake akaenda kule akasoma. Kwa hiyo na Paulo anasema yeye ni msimamizi, ni mkuu wa wajenzi, ni injinia. Unaona, kaonyesha msingi ambao ni sahihi, msingi ambao ni Yesu. Anasema aliweka msingi na anasema mtu mwingine anajenga. Maana Paulo alikuwa ni mtume ambaye yeye kazi yake alikwenda katika miji mbalimbali na kufungua makanisa. Yakishakuwa anaangalia katika kanisa lile, anachagua uongozi, anachagua wazee wa kanisa wa kuendelea na huduma. Ndio maana anasema yeye aliweka msingi na mtu mwingine anajenga, ambao ni Yesu Kristo, na watu watumishi mbalimbali wakajenga juu ya msingi alioanzisha, makanisa ambayo alianzisha, maana ilikuwa kazi yake, yeye ni mtume. Lakini leo hii dunia ya sasa imebadilika, wanaojiita mitume wako pale pale, hawaendi sehemu mbalimbali kufungua kazi ya Mungu. Wao wako pale pale, wake zao ni wachungaji, wao ni mitume, ni manabii. Kwa hiyo sasa ni tofauti na Paulo. Yeye alikuwa anaenda anafungua kazi ya Mungu, anaweka uongozi mahali pale. Kwa hiyo hakuona kwamba ni shida mtu mwingine akianzisha kazi kumtoa, kumwambia hama waende sehemu fulani, inakuwa shida, inakuwa kesi, ni kutafuta makundi wa kumtetea. Kwa hiyo sivyo ilivyokuwa kwa Paulo. Anasema lakini mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. 11 anasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani ni Yesu Kristo. Hakuna msingi mwingine, msingi ni Yesu Kristo. 12 anasema lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafumuliwa kama moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyeijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Bwana atusaidie sana tuweze kujenga kwenye msingi huu mawe ya thamani yasiyoweza kuteketea. Tujenge juu ya msingi huu dhahabu. Dhahabu inasafishwa kwa moto, hata chuma. Wanapoweka mawe kutafuta chuma kwenye tanuru, chuma kichafu kinatoka, uchafu unatoka, kinabaki chuma ambacho ni halisi. Kwa hiyo hata sisi kama tutajenga dhahabu na madini ya thamani, hata majaribu yakija, sisi tutapita tu, tutapita. Lakini kama tumejenga nyasi, mnajua nyasi, miti ni kuni, miti, majani, hivyo ni vitu ambavyo kwa moto vinateketea. Na ndivyo ilivyo katika maisha tunayoishi hapa duniani. Wakristo tunatofautiana. Wengine mtu akibatizwa basi imekwisha, hajishughulishi na jambo lolote, hata kuomba hataki. Ndio maana unakuta msururu mrefu watu wanaenda kuombewa kwa sababu hawataki kuomba. Wamejenga majani na manyasi juu ya msingi wa Yesu Kristo.
Tunatakiwa kuwa wanafunzi. Mwanafunzi mzuri anajifunza, unaona, hadi kufikia mwalimu wake. Na wengine tumeona, sisi ni mashahidi, kina mama Mwandemo wamefundisha watoto muda mrefu, wengine mawaziri, lakini wewe unabaki kuwa mwalimu. Unaona, unawafundisha, lakini wengine wanakuwa viongozi, anakuwa rais. Rais anafundishwa na mwalimu. Kwa hiyo sasa tujitahidi sana kufanya yanayompendeza Mungu, tujenge juu ya msingi huo, mawe ya thamani, dhahabu, maana vitu hivyo hata vikipita katika moto haviwezi kuteketea. Tumeona kwamba kazi ya kila mmoja, ndugu zangu, tunajua kwamba kuokoka hapa duniani mtu namshuhudia ana hiari akubali au akatae, lakini hukumu ni lazima, hakuna kukataa. Yaani ifika siku ya hukumu hakuna atakayekataa hata mmoja. Lakini wokovu leo hii unaweza ukakataa, ukaona ni kawaida, lakini siku ya hukumu ikifika, yani unalazimika, yani hakuna jinsi, hakuna ujanja. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana. Wakati mwingine kanisa linapendeza namna hii, Jumatano na Ijumaa ni watu wachache wa kuhesabika. Sasa ukuta akiwa 15 ni wengi. Tumekuwa bize sana. Pamoja na ubize, tujitahidi kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu nyakati tunazoishi ni za hatari. Mambo yanatokea, tunaona kwamba ni kawaida, kwamba ni maendeleo, lakini ndo siku zinasogea, ndo kalenda ya kuja kwa Yesu inasogea. Kwa hiyo tujitahidi sana, tuchukue hatua, fanya bidii kuwa mbele za Mungu wakati wote, ili matirio yako iwe ni mawe ya thamani, ni dhahabu, ili siku ile hukumu ya watakatifu usije ukajisikia mnyonge. Wengine wanapokea taji, wewe unaangalia tu, utakachopona ni kuingia motoni. Unaona, utapona kuingia motoni, lakini ile miaka 3.5 watu wanapewa taji, wewe unaangalia. Baada ya kukaa karibu na mfalme, wewe uko mbali huko. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu, tuchukue tahadhari. Maisha yapo kila wakati, tunahangaika mpaka mtu anaingia kaburini, lakini bado unaona. Kwa hiyo tujitahidi sana kutafuta uso wa Mungu, tuwe na nafasi ya kuhudhuria vipindi, tufundishwe neno la Mungu. Ndio maana wakati mwingine neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tunakosa maarifa kwa sababu hatujifunzi, hatuna muda. Wewe umeelewa kitu kimoja, unajua kwamba umeshamaliza, lakini kumbe bado. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi sana kuweza kutafuta uso wa Mungu, kufanya yaliyo mema. Mambo ya dunia situchukue. Mambo ya dunia yanatuvuta sana kuliko maneno ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo tujitahidi sana, kwa sababu kila mmoja atasimama mbele za kiti cha hukumu, kiacha ile hukumu ya wenye dhambi, hata hii ya watakatifu. Nakumbuka kipindi fulani nikiwa mtoto, nilikuwa mtoro Sunday school, ni mvivu kuamka, lakini kafika wakati wa kupewa zawadi, kwa sababu mahudhurio yangu yalikuwa hafifu, sikupewa wengine daftari, kalamu. Wakati kabla ya hapo niliona ni kawaida, lakini roho iliuma. Naona wenzangu wanapewa kalamu, daftari, mimi nimeondoka mikono mitupu. Nikajifunza kitu. Kwa hiyo hata hukumu ya watakatifu, wengine wanasema nikipona moto tu sinatosha. Hapana, haitoshi, maana nafasi ambayo utakuwepo itakuwa sio nzuri. Unaona, utakuwa mbali sana. Kwa hiyo watu wa Mungu tujitahidi sana, mambo ya dunia yasituvute tukasahau kuwa karibu na Mungu. Wenyewe ni mashahidi, tunazo simu, teknolojia ilikuja, simu ni nzuri, lakini usipoichaji ndugu yangu huwezi. Unaweza ukakosa, labda unaitwa uende kazini kama simu haiko on, kwa sababu hukuichaji, huwezi kupata taarifa. Na sisi kadhalika, kama hatuna neno la Mungu ndani yetu, hatuna maombi, ni changamoto. Ndugu yangu mmoja akanipigia simu, bwana, niko nimesha safiri, nimefika Kampala. Umefika Kampala, lakini sijaonana na nabii. Nimepewa appointment ni siku 4, yani niko kwenye foleni. Mtu ametoka Tanzania anaenda Uganda kutafuta nabii ili mambo yake yanyoke. Unaona? Yaani bado msingi wake Mtu kama huyo haujajengwa na mawe, yaani hizo ni nyasi tu, yaani unamtegemea mtu. Mimi nikajiuliza, kwani hakuna Waganda ambao ni maskini? Maana Yesu kipindi kile, Yuda yule mama kafungua perfume ya gharama. Yuda kanungunika kwa sababu alikuwa mwizi, ndio alikuwa anabeba mfuko wa pesa. Akanung'unika akasema, mbona perfume hii ingeuzwa ni hela nyingi tu, wangepewa maskini. Yesu akamwambia, maskini mnao siku zote. Unaona, huyu anaandaa mazishi yangu. Unaona? Kwa hiyo wapo watu wanashindwa kuweka imani kwa Mungu. Watu wanatumia gharama. Ni bora hiyo pesa uliyotumia. Maana nabii naye kule, wewe fikiria kumuona. Zamani madaktari tulikuwa tunaingia hamna hela, lakini siku hizi kumuona daktari tu, kumuona ni pesa. Hata manabii ndivyo wanavyofanya. Kumuona nabii pesa, tena sio ndogo. Ukitoa kidogo. Dada mmoja huko Uganda alimwambia, nina mchumba lakini uchumba umechukua muda mrefu, naomba uniombee, maana mambo sielewi. Kuoana tuoane, lakini uchumba ni wa muda mrefu. Akamwambia haina shida. Alikuwa na benzi yule dada, akamwambia we panda mbegu tu, toa hiyo benzi. Akatoa benzi, kasubiri wapi, mambo hayaendi. Akarudi akamwambia, lakini nabii, mbona mambo hayaendi na nimetoa benzi, nimepanda. Akamwambia panda gari, panda nyumba. Alikuwa na nyumba pale Kampala. Yule mdada akatoa nyumba, subiri hamna. Kaenda akamwambia ulikosea masharti. Unaona, benzi imeenda, nyumba imeenda, hamna cha kuolewa. Kwa hiyo imani ni kuweka kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe makini sana, tuwe na material ambayo yanastahimili katika msingi huu wa Yesu. Tujitahidi sana. Basi tuangalie neno la Mungu, Wagalatia, waraka wa Paulo kwa Wagalatia, Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 4 hadi wa 5, mistari miwili. Wagalatia, waraka Paulo kwa kanisa la Galatia sura ya 6 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Biblia inasema, lakini kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa wenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Amen. Paulo anawaandikia Wagalatia, anasema lakini kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Siku ile hakuna kubeba furushi la mtoto wako, wala mtoto wako kubeba furushi lako, wala mwanamke kubeba furushi la mume wake, wala mwanaume kubeba furushi la mkewe. Kila mtu atalibeba furushi lake mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi katika furushi hilo yawemo mambo mema. Siku moja polisi walipata information kwamba kuna mtu anasafirisha bangi kutoka njia ya Morogoro, wakaweka kizuizi maeneo ya Mbezi. Gari ambalo walihisi kwamba limepakia bangi simamisha na kushusha vifurushi. Wakafikia kifurushi cha mtu mmoja, wakamwambia fungua kifurushi chako. Akamwambia jamani, nikifungua hapa tutakimbiana. Wakamwambia fungua. Wakafungua kidogo kuwaonyesha, kumbe mna fisi. Fisi hiyo ni habari ya kweli. Kumbe mna wefurusha, wakafikiri ni bangi, kumbe mna fisi. Ndio maana akawaonya akasema, nikimfungulia hapa atajeruhi watu. Kwa hiyo chonde, mniache mimi niende.
Unaona? Kwa hiyo katika mafurushi kuna mambo mengi. Wao walifikiri kwamba ni biashara, kumbe huenda ni biashara yake, anajua atakwenda kuuza huyo fisi, alimpata wapi. Nisikia huko mkoa wa Simiyu huko watu wa Nyantuzu fisi wanaenda kituo cha polisi, wakakuta polisi wana bunduki, wakarudi. Walipomuua mmoja, wanakuta ana ushanga, ana shanga fisi. Kwa hiyo huyo jamaa Mbezi kule akakuta kwenye furushi lake kuna fisi, sio ameenda kuuza wapi haijulikani, si kwa uchawi. Kwa hiyo mafurushi yetu yawe na mambo mema, kwa sababu kila mmoja utabeba mwenyewe. Mungu atakwambia fungua mwenyewe, unaona furushi lako. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mmoja aipime kazi yake. Namshukuru dokta ametufundisha vizuri sana, ingawa wengine hawajamuelewa, lakini najua kunapokuwa na changamoto, tuna kawaida kwenda kupima wakati tumejisikia mambo yameshaharibika. Wakati mwingine unapima unakuta mambo yameshazidi. Hatuna utamaduni wa wenzetu walioendelea, familia zina dokta wao anawapima kila wakati na kuangalia kwamba mambo yanaendaje, unaona. Lakini sisi tunapima wakati mambo yameshaharibika. Sasa akishaharibika, kwambia wewe una sukari, pressure, wanakushauri uwe na mashine nyumbani kwako, uwe na ukijisikia vibaya unapima pressure inapanda au inashuka, unaona. Kwa hiyo hapa Paulo anasema kwamba tuwe na vipimo, na kipimo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalotupima, lakini wewe kama una neno la Mungu hutajua, utajikuta unabeba fisi katika furushi lako, unaona. Kwa hiyo jitahidi sana kama neno linavyosema, lakini kila mtu na ipime kazi yake mwenyewe, ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake, ndipo atapata sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu. Unaona, wala si kwa mwenzake, wala si kwa mwanamke kujisifu katika imani ya mumewe. Kila mmoja kwa nafsi yake, kila mmoja aipime nafsi yake. Mtoto apime kazi yake, ndipo ajisifu ndani ya nafsi yake. Mtoto asiseme baba yangu ni mchungaji ananiombea, baba yangu ni askofu ananiombea. Hapana, kila mmoja asimame katika zamu yake na aipime kazi yake. Usisubiri siku ile ikifika hutakuwa na la kufanya tena. Wakati ni huu wa kuweza kujipima, kupima kazi yako. Kwa hiyo kila mmoja apime kazi yake ili apate cha kujisifu ndani ya nafsi yake, si ndani ya mtu mwingine. Unaona, watu wengine, jamaa alikuwa ananiambia, nabii wetu bwana, yule kiboko yule, yaani anamsifu kuliko hata anapomsifu Mungu. Nikamwambia bwana, wewe unamsifu huyu ni mwanadamu. Ina maana neno la Mungu linasema kwamba ole wake yeye anayemtegemea mwanadamu kuwa kinga yake. Unaona, maana akiondoka, unajua wakati mwingine unaweza kujiuliza, mtu katika familia ni baba, unaweza kumtegemea sana. Sasa sijui akifa nitafanyaje? Hakuna ambaye, mbona wajane wanaishi hawafi? Lakini mtu anamwekea matumaini mwanadamu, lakini matumaini ni Mungu tu anayetupa riziki. Lakini mtu anaweka matumaini kwa mwanadamu ni makosa. Watu wanaishi, tutaishije? Tutaishi tu. Mungu ndiye anajua, ndiye anatoa riziki. Kwa hiyo tuweke matumaini kwa Mungu, tusije tukajisifu kwa ajili ya mtu fulani. Unaona, kwa imani yake kila mmoja apate aipime kazi yake, akishaona iko vizuri mbele za Mungu, ndipo awe na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa ajili ya kazi ya mtu mwingine. Maana kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe, hakuna atakayesema nisaidie. Kuna kwaya moja wakaimba kwamba nasikitika ndugu yangu, furushi lenyewe utakalobeba lingekuwa la machungwa ungewapa rafiki zako akausaidia kula, lakini furushi hilo ni la dhambi, haziliwi. Wakasema nasikitika. Ni kwaya moja huko Tabora. Kwa hiyo ndugu zangu, Furushi si la machungwa ambalo tutasema jamani, chukua mbili, chukua mzigo upungue. Hamna, ni mzigo wa dhambi. Kila mmoja atakuwa analia kivyake. Unaona, kama ilivyokuwa wakati ule Yona katika merikebu, mambo yamekuwa magumu. Kila mmoja, Biblia inatueleza, alimuomba Mungu wake. Wakaambia jamani, kila mmoja muombe Mungu wake tuone kabla labda tunaweza kupona. Unaona? Kwa hiyo siku hiyo kila mmoja atakuwa analia kivyake. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana, tusichukulie kwamba ni rahisi. Tunaishi siku za hatari. Tutafute uso wa Mungu, tafuta nafasi kuwa mbele za uso wa Mungu, kwa sababu hali ni mbaya kuliko unavyoweza kufikiria. Kwa hiyo tujitahidi sana, tusilale usingizi. Maisha yapo kila wakati, lakini tujitahidi kwamba ipo siku tutasimama mbele za hukumu. Tuangalie Wakorintho wa pili, kitabu cha Wakorintho, Paulo, Korinto wa pili sura ya 13, sura ya 13 kuanzia mstari wa 5, mistari miwili mpaka wa 6.
Biblia inasema, jijaribuni wenyewe kwamba, narudia, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa.
Amen. Mtume Paulo anaandika waraka wa pili kwa kanisa la Korinto. Anasema kwamba jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Lakini natumaini kama mtajua ya kuwa sisi hatukukataliwa. Paulo anaandikia kanisa la Korinto kwamba wajipime, wajijaribu, kwa lugha nyingine kwamba wajipime wenyewe kwamba wamekuwa katika imani. Kila mmoja anajijua ndani ya nafsi yake, kila mmoja anajifahamu kwamba amepungukiwa. Ni kweli, kama una siku nyingi hauhudhurii ibada, unasikia kupungukiwa ndani yako, unasikia nguvu kupungua. Ndio maana Paulo anasema akiwaandikia kwamba tujijaribu, tujipime wenyewe kabla ya kupimwa. Ndugu zetu, nasikia alfajiri ile saa 10 adhana, wanasema swali kabla hujaswaliwa. Kwa hiyo na wewe tafuta uso wa Mungu kabla siku mbaya haijafika. Wakati ni huu. Unaona maisha tunayoishi ndugu zangu, Mungu alituficha. Huwezi kujua kwamba utakufa kifo gani. Mwingine anakuwa na safari zake na biashara zake, anapanga mambo atakayofanya. Siku moja nikasafiri na mzee mmoja. Unajua Mungu sio kwamba anawapa hela wale watu ambao wana elimu. Alinunua bidhaa zake, nimekaa naye, ilikuwa kwenye treni, ananiuliza akisema, bwana, nimechukua mali mzigo wa milioni kadhaa. Sasa mimi nimenunua kila boksi hela hizi. Sasa nikiuza kwa bei hii, hebu nipigie mahesabu nitapata faida ngapi? Unaona? Yaani hajui hata kwamba bidhaa alizonunua hajui atapata faida kiasi gani. Unaona? Lakini Mungu kampa pesa. Unaona? Kwa hiyo sasa hapa anasema tujipime wenyewe, tujijaribu wenyewe kwamba tumekuwa na imani, kwamba una uhakika kweli kwamba Yesu yuko ndani yako. Kama hauna uhakika, yani Paulo anasema kwamba labda ukiwa umekataliwa, labda wewe hujakubalika mbele za Mungu, hujaokoka, hapo sawa, unaona. Lakini Sisi ambao tumeokoka mnatakiwa kujijua viwango kama vimeshuka. Hebu mtafute Mungu, tafute uso wa Mungu. Wanafunzi wakamwambia Yesu, tunaomba utuongezee imani. Unaona? Wakamwambia tuongezee imani. Na sisi tumwambie Mungu atusaidie. Tukishajipima na kujichunguza, tuweze kumwambia Mungu aweze kututia nguvu, tuweze kusonga mbele. Hakuna njia nyingine, ni maombi, kukusanyika pamoja na wengine, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Waebrania kwamba tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, maana hapa ndipo tunapopashana joto katika safari tulionayo ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tujitahidi sana, tusiwe watu ambao tuko bize na kazi zetu tu, lakini tukumbuke kumpa Mungu nafasi. Ukiumwa huwezi kwenda kazini, utalala tu kitandani. Sasa ukiwa na afya, hebu kumbuka kumpa nafasi, kumpa muda Mungu wako ambaye anakujalia kukupa afya njema. Uwe na uhakika, ujipime kwamba uwe na uhakika kwamba Yesu Kristo yuko ndani yako, maana huo ndio msingi, kama tulivyotangulia kuona kwamba ndio msingi tuliopewa. Hakuna msingi mwingine isipokuwa ni msingi wa Yesu. Kila mmoja angalie material anayoitumia. Zamani makandarasi wa Kiisraeli akijenga nyumba, ili waijaribu kwamba hajaweka material ambazo sio, wanawasha moto. Mkandarasi anamwambia ingia ndani. Sasa kama anajua ameweka vitu ambavyo vitaungua, anajua na mimi nitakufa hapa, sitoki ndani. Anakwepa, anajua kumbe huyu mtu ametubambika. Jenga. Kuna sehemu katika mkoa fulani waziri aenda kukagua mradi, yani matofali ukifanya hivi ni mchanga. Unaona, ni mchanga. Yaani huyu amekula hela, ameenda kutafuta tofali za bei ndogo. Sisi Wakristo tusifanye hivyo. Tafuta mawe ya thamani ambayo hata majaribu yakija utabaki umesimama. Tusifanye hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nakwenda kumaliza, tuangalie ile Timotheo, nakwenda kumalizia katika Timotheo wa pili. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ile ya pili na mstari wa 19. Mstari wa 19 ni moja.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19 inasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena, kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
Amen. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia lakini msingi wa Mungu ambaye ni Yesu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Ndugu zangu, watu ambao tumeokoka tunahitaji jina la Bwana. Sasa kama tunahitaji, tusifanye uovu, tujenge juu ya msingi huu mambo mema ambayo tukifika mbele za kiti cha hukumu ya watakatifu tutapata thawabu. Sasa basi, kama upo ambaye hujampokea, maana tumeona kwamba tujipime wenyewe. Inawezekana Roho Mtakatifu amesema na wewe, umeshajipima, umeweka kipima joto, umeona joto labda limepanda au limeshuka. Nakumbuka mjomba wangu alikuwa ananiambia wakati fulani walikuwa wanaenda huko Tanga kukata mikonge. Kata mikonge. Sasa akiwa amechoka, yeye anachukua pilipili kichaa ile kali kabisa, anameza kama pisi 5, anazimeza. Sasa joto linapanda, kienda daktari anampima, anakuta joto liko juu, anamwambia wewe inabidi upumzike. Unaona, huo ni ujanja wa wanadamu. Anameza pilipili, joto linapanda zaidi ya 36 ambayo ni nomo. Unaona?
Inakwenda mpaka 40. Daktari anasema wewe una homa kali, wewe natakiwa upumzike. Unaona? Kumbe amechoka. Kwa hiyo ndugu zangu, tumejipima. Roho Mtakatifu ameona ndani yako. Kama hujaokoka, unahitaji kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hebu fika tuweze kuomba pamoja. Najua uwepo wako, kuishi kwako ni neema ya Mungu. Wenzako wiki hii wanasafiri, wana mipango ya biashara kibao, lakini ghafla binivu maisha yakaishia pale. Kwa hiyo ndugu yangu, njoo tuweze kuomba pamoja. Watumishi wapo kwa ajili ya hilo, na kufika kwako leo ni neema ya Mungu. Wapo wengi wako hospitalini wanapumulia gesi, ni oksijeni wamefungiwa pale. Waitamani kuwa na afya kama wewe ulivyo, lakini hebu fika. Kama nilivyotangulia kusema, nimesema kuokoka unaweza ukaona ni hiari, lakini hukumu ni lazima. Hapa hakuna kukwepa, hamna ujanja kwamba unapita pembeni, hakuna. Kwa hiyo fika tuweze kuomba pamoja. Unahitaji lolote, afya yako inasumbua, hebu fika tuombe pamoja. Mungu ni mwaminifu, yeye yupo tayari kukuhudumia kama upo. Niombe kanisa tusimame na kwenda kumaliza. Na kwenda kumaliza, sichukui muda mrefu, tusimame. Fika kama Roho Mtakatifu anakwambia unahitaji lolote, ni bure. Wengine wanatangaza si mwenye 100,000 upande huu, mwenye 50, lakini ni bure. Yesu anasema mmepata bure, toeni bure. Kama unahitaji lolote, hebu fika tuweze kuomba pamoja. Mungu ni mwaminifu aliyekuleta siku ya leo kufika. Kuna wengi walitamani, walipanga kufika, lakini hawakuweza kufika kwa sababu moja au nyingine. Lakini wewe kufika kwako hapa ni Mungu anakusudi na wewe. Usirudi na maswali ndani ya moyo wako. Neno la Mungu limetueleza, umejipima, umeona kwamba ni wapi umepungua. Askofu wetu alikuwa akitufundisha katika kitabu cha Ufunuo, kwa kuwa wewe si moto wala baridi, kwamba nitakutema. Kwa hiyo si vizuri kutemwa na Mungu, kutapikwa na Mungu. Kwa hiyo fika tuweze kuomba pale ambapo kuna mapungufu ambayo umegundua baada ya kuweka kipimo cha rohoni na kuona kwamba unalo hitaji mbele za Mungu. Fika tuweze kuomba. Fika tuweze kuomba. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana, Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Kama upo, njoo tuweze kuomba.
Alipo Bwana yote yanawezekana.
Usirudi na shida yako. Huenda leo ndio siku ambayo Mungu ameona utapokea majibu yako.
Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana
Unaumwa, afya yako sio nzuri, unahitaji lolote mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu, yeye yuko tayari. Yesu anasema yeye ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yeye anaita kwa huruma, anasema njooni ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
yote yanawezekana.
Ndiyo kazi yake. Akasema sikuja kwa ajili ya wenye afya, bali nilikuja kwa ajili ya wagonjwa ili niweze kuwahudumia.
Yanawezekana alipo Yesu.
Hiyo ndiyo kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya, ambayo tumeona yeye ni msingi imara ambao tunapaswa kujenga juu yake. Fika tuweze kuomba pamoja. Uitii sauti ya Roho Mtakatifu anaokuambia. Mungu ni mwaminifu, anakujua, anakufahamu, anajua shida yako, anajua hitaji lako. Leo huenda ndio siku ambayo Mungu amepanga kuweza kusaidia. Ujenge juu ya msingi ambao ni imara, msingi usiotikisika, msingi wa Yesu. Fika, usichelewe, tunaenda kumaliza. Usiende na shida yako. Mungu ni mwaminifu. Asante.
Kanisa bali tumesimama kuombea na hawa watu. Semeni maneno haya. Ee Mungu, ee Mungu, nimesikia neno lako kwamba wewe Mungu unaweza yote, hata shida yangu, hata maumivu yangu, hata shida ya mateso yangu, Bwana unayajua na unayaweza. Ee Mungu, asante kwa ajili ya damu ya Yesu ambayo ni uponyaji wangu. Mungu wetu mtakatifu uliye Bwana wetu mwenye nguvu, asante Bwana kwa sababu ni Mungu uliye hai. Bwana, Bwana umesema wote wajao kwangu siwatupi nje kamwe. Nasi katika jina Yesu tunawakabidhi watu mikononi mwako katika jina Yesu. Tangu sasa ninafukuza kila hila ndani yako ikashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Uovu wote juu yako toka katika jina la Yesu Kristo. Ninafukuza kila namna ya uadui juu yako kashindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hila zote potee kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuponye unaondoka tangu sasa ukawe mzima. Mungu asikie kilio chako katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikuponye katika jina la Yesu. Nafukuza kila uovu juu yako kashindwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mshindi wako, kwa ushindi wako tangu sasa tangaza uzima, tangaza ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa hila zote juu yenu zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu ambaye Bwana ni kimbilio letu. Wewe ni Mungu ambaye Bwana ni mponyaji, ukawashinde, ukawashindia watu hao katika namna zote. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Mungu.
Baba Mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, tunarudisha sifa na utukufu kwa sababu unastahili sifa. Wewe uliyetupa kibali kuwepo mbele zako na kuifikia siku ya leo, Baba, kutulisha neno lako, kwa sababu Roho wako anajua tunahitaji nini. Pokea sifa. Naomba neno hili likafanyike kuwa mbegu katika mioyo ya watoto wako Bwana, wapate kutendea kazi maneno haya. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, utafanya zaidi ya hayo. Ni katika jina la Yesu wote tuseme amen.
Amen. Tuongeze makofi tena, tumshangilie Mungu wetu kwa sababu ya matendo makuu ambayo Mungu ametutendea. Ninaamini kwamba Mungu amesema na wewe. Haleluya. Tumefika mwisho sasa wa ibada yetu, lakini kabla ya hapo naomba nimkaribishe mchungaji kwa ajili ya yale yaliyosalia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akubariki uliyehudhuria ibada hii, akutie nguvu na karibu na siku nyingine, wakati mwingine. Na bila shaka leo kuna wakina mama ambao wanajiandaa safari na wengine wao watalala hapa hapa kanisani. Kwa hiyo naamini kwamba Mungu atawatangulia. Naomba tusimame tuwaweke mikononi mwa Mungu katika safari yao. Na wanaosafiri leo majina yao sijapata kama ni huyu na huyu na huyu. Wapo wanaosafiri leo? Hebu wengine tukae kwanza. Wanaosafiri leo wapo, wanasafiri kesho? Aha. Hapa naona watano. Kuna mwingine ambaye hayupo hapa, kuna mwingine aliyotangulia. Mama Samson ametangulia na mama Gladness. Kwa hiyo mko saba. Amen. Basi hao tuweke mikononi mwa Mungu katika safari yao. Tusimame tunapomaliza tuombee kwa ajili ya watu. Mungu wetu mtakatifu uliye Bwana wetu mwema, asante Bwana kwa mambo ambayo yako mbele yetu, kwa ajili ya kina mama hapa wana safari katika safari ndefu hii Bwana, lakini Mungu akutumaini lao liko kwako. Ee Mungu, naweka mikononi mwako, kaangalie safari yao, kaangalie mipango yao.
Ee Mungu, safiri pamoja nao. Ee Mtakatifu mwenye uzima, tunafukuza kile kikwazo, kila hila za shetani juu yao zikashindwe kwa jina la Yesu. Kawape mahitaji yao Bwana, kawakingie uovu wote, kawape baraka zako za ajabu juu yao, maana ni Mungu unayeweza yote. Asante sababu ni Mungu ambaye Bwana wako mikononi mwako katika mbawa zako, katika Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Mungu wetu mtakatifu uliye hai, tunamaliza ibada hii sasa Bwana, tuko mbele zako, uwe nasi katika yote. Bariki mipango ile inayoendelea, wengine wana vikao bado na shughuli mbalimbali, lakini Mungu ukawe nasi katika njia zote Bwana, ukatutangulie kwa jina la Yesu, amen. Amen. Mungu awabariki. Mpe mkono jirani yako. Wale wageni wa mara ya kwanza, dakika chache kidogo.